Hapa niko na kiondo mbili. So ile yenye unataka kuweka tu wewe weka. Ukitaka ya red, ukitaka ya Mountain Fresh, unaweka. And thank you so much as you support. Pay bill ni 80 30 444. Unaweza wazungusha, uzungushe hapo ukiwaonyesha kutoka hapa kwenda hivyo, ile pande ingine hivyo hivyo, mwingine ile side. Uko na ingine? Uko na ingine yenye imeandikwa? Hapana, bro. Nataka upitishe hivi kwenda hivyo hadi ama patia huyu. Please. Please and thank you. Pitisha tu hivi ukienda hivyo mpaka mwisho, mwingine apewe ya pale, mwingine ya pale, hivyo hivyo as we support, and thank you so much. Patia tu mtu, tafuta tu msichana kama huyu mrembo umpatie. Huyu huyu huyu. Patia huyu anifanyie hiyo kazi, and thank you very much. Thank you very much. May God bless you as you do that. Nitafutie ingine tu ya pale bosi. Upatie tu mtu, hata ukipea dada Sara the better. Keha. Ameenda. Haya sawa. Ukipatia mtu tu yoyote, bora usipatie mchungaji. Usipatie mtu ako na kazi ingine ya kufanya hapa ndani. And thank you so much as you support. Thank you so much as you support. Oh, nilikuwa nawapea udaku. Sasa hawa wanasikia? Hawa hataki hawa wasikie. Sasa nikitokia. Tafadhali first aid, first aid. First aid. Oh. Ah, first aid, first aid. I wanted to talk about Jim Gatani. Nisaidie na hiyo simu yenye nimeandika a few things I want to write. Okay. Sawa. Si umemaliza mambo yako mzee? Thank you. Nataka tu kurefer hapa sababu mimi ni msahaulifu. Nitakuitia kidogo. Thank you so much as you support Shosho. Shosho wa Shalkido. Shosho wa Shalkido ga Shosho. When he calls himself Shalkido ga Shosho, this is Shosho here. Right here is Shosho. Nataka tubariki Shosho. Nataka tubariki Shosho. Zungusheni hizo pay bills, msipatiane, zungusha tu ukionyesha na watu hivi. 80 30 444, then kwa account unaweka Shalkido ga Shosho. Tafadhalini, nawaomba na wasihi.
Kidogo pande hii, mkitumia hivyo. Haya, kabu bonga bonga. Sasa mnaona siko sawa? Thank you.
Mambo vipi? Mko aje? Naitwa Mato Comedian, content creator, RIP Shalkido manze.
Tumpigie makofi. Mwingine.
Haya, mwingine songa pale mbele.
Guys, na msisahau Guardian Angel ako ndani ya nyumba, makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Poleni sana kwa familia. By the way tumekuwa nao. Pole kwa Obinna by the way. Kuna watu by the way wanaingilia Obinna. So Obinna yeye alifanya kitu mzuri, si ndio? Wangapi wanasema alifanya kitu mzuri? Tuache kuingilia Obinna. Obinna by the way support majenzi. Hata tuite kwa show si wote tukuje.
Hata wamama ana supporting mpaka wamadha, si ndio?
Hadi wa mama tutaenda na wamama. So mimi nimefurahia kuwa hapa ndani. God bless tu sana yani.
Thank you. Tunakasonga kanaenda kanaenda.
Aro.
Hello.
Aro 14.
Supu 14
14 bora. 14 supu.
ate
Kama umefika hapa ni shukrani. Ni WTZ kijana wa Top Shota, rafiki ya Top Shota pia. Hii kufika hapa haijakuwa rahisi, lakini kama umefika hapa ni shukrani. Tumefurahia kuwaona, tumefurahia kuona umati. Tumetoka huko Moch, tumefika hapa huko. Tumefurahia kuona hata pia kina Obinna wako area. Ni WTZ, TikTok unanipata tu kama WTZ, nauza kama sneakers. Nilianza tu kimchezo mchezo kuuza sneakers hapo TikTok. Saa hii at least nimepata ma followers, wananisukuma kidogo. Sasa kama ni Gen Z, si give up.
Hata kama unauza kiatu ama unauza hata kalamu, post hata tu, post hata juu
Walai.
Kofi.
huwezi jua.
Walai, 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 walai.
Ya, ndio hiyo sasa. Tumpigie makofi.
Sasa hii mfuko iko na sneaker. Tuuzie Obina.
Tununue.
Obina anaweza nunua sneaker. Huyu iko na sneaker.
Kwa leo nayo imebeba,
Ai.
Amebeba mrambe.
Sawa.
Sawa.
imedeliver mahali.
Amebeba mrambe Obina.
Halo, halo.
Hello.
Wega inyuothe. Niĩ nĩ John Wangũ kuma Jackson Matangi. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno kĩhurũkio ũmwe witũ tũtigĩte Shalkido. Na no njũragia andũ atĩrĩrĩ, njaga nĩ ndũ?
Huyu anaongea Kikuyu, wale wasikii Kikuyu anasema ana jaga.
Ameuliza uchi ni nini?
Uchi ni nini yani kwa mfano? Ngeli ya u.
Okay. Praise God. Mimi naitwa Chumamoto na mimi ndio Uran Chumamoto TV. Nimekuja hapa na sijakuja hapa ati kwa sababu nilijulia Shalkido kwa mitandao. Shalkido alikuwa rafiki wangu sana na tulikuwa tunaongea naye sana, hata the time alipost, kuna post yake alipost Instagram akasema ako na shida. The next morning nilimpigia na nikarash mpaka kwake, na alikuwa anakaa side za Ukambani Kithimani, na sikuenda peke yangu, tulienda na jamaa mwingine hapa anaitwa Kikuyu Star TV, tukaenda na DJ Soniem na Mumbis TV, na tukaenda tukacover hiyo story yake tukiwa wa kwanza, na hapo ndio watu wengi sana wakajitokeza wakaweza kumsaidia akina Obina. Na hata the day the before age one day tulikuwa tumeongea na yeye na akani text akanitisha namba ya Kanyari na nikamtumia, though Kanyari aliniambia hakumpigia Prophet Kanyari. So ni kitu iliniuma sana Shalkido kutuacha, na hadi sasa inaniuma juu huyo kijana haku accomplish yenye alikuwa anataka ku accomplish. Kitu kingine ningeambia vijana tuachange sana kuongea mambo na kifo, sababu hata nakumbuka the first thing tukiingia Kithimani alikuwa anakaa single room hapo Kithimani, ka single room na kamattress hapo chini. Yeye kitu ya kwanza alinionyesha place alikuwa anataka kujinyongea. Na sorry to say, Shalkido mara mingi tukiongea na yeye alikuwa anaongea tu mambo na kufa. Ananiambia mara ataambia shosho yake atayarishe place atazikwa. So vitu zingine, na pole kwa kusema hivi, vijana tuache kujihusisha sana na kufikiria mambo na kufa. Tuamini tutaishi, tutakufa juu ya uzee, tutakufa juu ya ugonjwa, tutakufa juu ya accident, na najua God atatutimizia.
Amen. Amen, amen.
Asanteni sana, God bless.
Amen. Amen.
Tumpigie makofi.
Amen, amen, amen.
Hello Lilo.
Hello, Lilo.
14 supu au sio?
14.
Eh.
Kasongo pande hii. Ama good for hire.
No kile na gari ya mwere. Haya, Gunda kwa wapi? Gunda anaitwa. Kwa wapi Gunda? Haya, kuja ugotee wadhi. Sasa Obina ukikuja nini? Ndio wako mashinani hao.
Kwanza nakuangalia sana.
Mkurugenzi.
Tutapatana nyuma ya tent.
Yeah, basi lazima. Safi.
But you are good, eh?
Thank you.
And you are also a good for hire.
Yeah, thank you. And my good for hire. Asante.
We appreciate.
Haya, thank you. We love you so much. Thank you.
Asante.
Matire mako me super.
Shukrani. I love you.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Chokora ya Nairobi, mimi ni content creator ama TikToker na bado pia mimi ni mwana kigosho. Bara yakwa na saitani yambĩrĩirie ndonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaumbũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma. Shalkido nĩ mũrata wakwa mũno na makĩria ma ũguo ndarĩ mũici, so angĩkorwo nĩ ũratunywo thimũ harĩa Gĩkomba kana gĩbeti ũnyone after kanitha. Thank you mũno.
Cokia.
Mũici ũyũ.
Makofi kwa Chokora.
Jensi oye!
Oi.
Jensi oye! Nataka niwaambiaje? Mimi naitwa Jesi wa Jesi. Usinipe maua yangu wakati wenye nimelala hapa. Nipe wakati wenye niko uhai.
Hiyo imefika.
Makofi.
Hiyo ujumbe imefika. Pigeni makofi mazuri.
Twende kwa mwingine.
Thank you, thank you.
Aizaoza.
Oza.
Oza oza.
Oza.
Akire mediator.
Eh.
Ita Jones pare.
Ehe.
Kifo ya Shalkido imeniguza zaidi ya sana ndani ya moyo wangu.
Iza Morio, Iza Morio.
Lakini Shalkido, my protector. Rest in peace Buddha.
Iza Morio.
Rest in peace Buddha.
Oh God.
Iza.
Iza, Iza.
Tunakulike sana Buddha, tutaishi
Iza, Iza.
Iza.
kukukumbuka zaidi ya siku zombo.
Iza, Iza.
Iza Morio, Iza, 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 Iza. Usiahite.
Haya, tuende kwa huyo mwingine DJ.
Hi guys.
Hai.
Muriega.
Yeah.
Muriega rĩngĩ. Kama rĩtwa njĩtagwo Sarah Wanjiku Mungai. I've come here because of some friends, Cocos Masilva. It's not good seeing us as we are young tukikufa, but hatuwezi question Mungu mbona tumekufa ama mbona mmoja wetu amekufa.
Kweli.
But one thing naweza sema, everything happens for a reason. Yeah. So we all take heart, we behave, tusi misbehave.
Yes.
Tumekuja for last respect ya Shalkido. So to behave, tusi misbehave kindly.
Thank you.
Shezi Mungai, TikTok.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you, Shes Mungai.
Makofi kwake.
Amore ilo, pigeni makofi mazuri, asante. Karibu sana.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Obina siku zo. Obina siku zo.
Songo.
Naitwa Gaz Galdem na Evelyn wa Murang'a na nimejoin Dapa Family lately na tutaonana na wewe Obina. So then a special dedication kwa Waithaka wa Jane na
Mpatie, mpatie huko. Ako huku mwambie.
nimekuwa nikimcall lakini achukua.
Sasa leo goja. Leo siku yako imefika. Ninakupeleka kwa Waithaka direct. Leo goja, goja ni kidogo. Leo hata hakuna simu utapiga. Nitakupeleka kwake pale direct. Ukaa Waithaka. Ukaa wapi kuna Waithaka? Ukaa. Wapi kuna Waithaka?
Future. Tukingoja gava ikuja ati tupatie kazi sijui ya kufanya nini, hawataleta. Tuanze kujipatia kazi hapo. Umesikia Priscilla Ivani amesema kuna busy nini nini, tunainuana hivyo. Mimi naambia ma TikToker, most of us uko na huge following na umekazana kutafuta kazi uitwe uinfluence shop ya mtu utawa kulipe 30,000 per month, na wewe unaweza Dubois ama unaweza enda Gikosh uchukue hizi maluku na umarket shop fulani, kumbe shop ni yako chini ya maji. Naonanga watu wengine wanauza vitu pale kwa TikTok, kazi fiti, tunaanzia pale. Okay? Pole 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 tunafika pale, lakini tukingoja kila mtu akuwe mwalimu, kila mtu akuwe polisi, kila mtu akuwe army, inaweza kuwa ni noma. Okay? When I hosted Shalkido, I learned a lot of things from him, but the good thing about him, he was full of life na alipenda mziki sana. Every time alikuwa tu, niaje daddy, mimi nataka kuingia studio maze, kuna hii ngoma maze, niaje daddy, nini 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 nini.
Sana sana.
So big up to wale wase walishikilia Shalkido kimziki, Sailors Gang yote wako hapa, akina Masilva, Miracle Baby, the whole crew wale walimshika, big up. Wale mafans waliwasikiza, big up. Na wale maproducer waliwork naye pia, big up maze, much respect. Shalkido left akiwa hapo kama amefurahia, which is a good thing because the last day, like I said, alikuja kwa shangu Thika, mimi sikujua na kama kutokeleza, nikamcheck, hey, ni aje uko hapa, tuingie club tujibambe, akaperform, tukatoka vizuri, tukaenda, nikamwekea mafuta, akaenda home. Alikuwa amefurahi, alitoka akasema wazi. The last memory I have of Shalkido ni akitoka kwa ile exit ya Kahawa Wendani akitupigia vidole. Alikuwa mbele yetu na pikipiki, akatupigia vidole, tukasema wazi, tuka flash lights, tukapita, akaingia mtaani. So he left a happy soul. And that is what I want to encourage all of us here. Bro, life ni normal, lakini make too sure that unajibamba. Kwa kitu unafanya, usisikize wasee. Bora inaku nice, unasonga nayo. Personally, nimeambiwa vitu mingi last week. I think we did out a statement kusema kidogo tutapause kwa hiyo story ya kusaidia wasee. Sasa nimejita kama mkutano, nimelia, nimeomba, nimeongea na watu. Imefika point kuna kitu ingine hauwezi stopisha. Mambo ya God ni mambo ya God. Sasa hata mimi naweza sema oh, nimestop, lakini wapi? Yeah, sasa kazi ya Mungu inaendelea. Hakuna kusimama, si ndio? Pole pole tunashikana hivyo kwa hivyo. For mom, for dad na shosho, mazee poleni kwa msiba.
Poleni sana, mkuwe strong. Tulikuwa na nyinyi hospitali, nimemeet dad, nimemeet shosho pia pale. Mjitie tu moyo. Saizi Shalki ako in a better place. Sawa mom na dad, na pia tutasimama na nyinyi pole pole tuone kunaendeleaje. Kuna till number ilikuwa pale. Kama uko na anything that you want to support the family with, unaituma kwa hiyo till number, itaenda long way to cover the hospital bills na zingine. Wacha nishukuru wale watu wengine wenye pia wamesimama na Shalkido. Nilianza na Dignity Furniture when I told them about Shalkido akasema sawa. Na bosi akasema mlete, nikampeleka akapatiwa contract, akapatiwa furniture na mambo ikaanza kwenda fiti. Big up Dignity Furniture. Kupa Kenya, when Shalkido alikuwa kwa show. By the way, all my employees are registered members of Kupa Kenya. Kupa Kenya ni wasee kukiwa na mazishi wanakaa kufanya kitu kaa hii for free, na per month unalipa kitu so moja so mbili, inategemea mko kiwango gani. Sa mimi niko pale, familia yangu nimeweka pale, nimeweka employees wangu pale so that msee akifiwa tusianze mazee tuchangie, tumekoma na sanduku jeneza nini. So Kupa Kenya ndio alisupply hii na wakasema wakaleta hii pia because Shalkido alikuwa amelipa tu one month, I think it was 100 or 150. But nilikuwa nimemweka pale. So Kupa Kenya, thank you very very much. Eric Omondi, Team Sisi kwa Sisi, big up. Thank you very much. Mulisimama, Shalkido alikama akasemea naomba pikipiki na mkampatia pikipiki. Asanteni sana. Na kwa hayo machache mimi nasema ni asanteni sana. Tupatane pale online, tuendelee kufanya kazi yetu. Yes. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki, si ndivyo? Asante.
Pigieni bazu, pigieni bazu makofi mazuri. Thank you, thank you. A very humble guy na imekuwa poa. Tajitikiria itire, nikubalini niite hawa waimbaji wote wakuje hapa. Tumelala nao jana huko Choma Zone na wengine wajaenda home. Mazee watu wamejitolea wakiongozwa na Mike Roa. Mike Roa ndiye alikuwa ameshika Shalkido. Mike Roa, Mike kuja, Mike kuja, waimbaji wote kujeni hapa. Aini othe ukaiha, ukaiha. Mike Roa, wapi kelele ya Mike Roa? Ukaiha, ukaiha, mwini wothe. Kujeni waimbaji, waimbaji wote, waimbaji wote kujeni. Wapigieni makofi, wapigieni kelele, wapigieni makofi mazuri. Ukai, ukaieni, ukaieni, ukaieni. Waimbaji wote kujeni hapa. Wapi nduri ya 90K? Kaya, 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 aini othe. Wapi kelele ya waimbaji, wapi kelele ya waimbaji, wapi kelele ya waimbaji? Mahũre irohero othe, ukaiha, ukai nginya haha, ukai nginya haha. Mahũre irohero wega. Thank you. Kujeni wote. Kujeni wote, kujeni wote, kujeni wote hapa, kujeni wote hapa. Thank you. Haya, mũkũnjĩtĩkĩria njĩke kaũndũ kamwe rĩrĩ. Ũka Maiko. Njamba ĩno yatũraga na Shalkido. Ĩmũtiĩ Mike Rũa. No ũraka Shalkido nĩwe wamũkatainĩzagĩra, agacoka Rũa agoka. Na nĩwe ũkwaria on behalf ya aini aya othe. Njoke nengere o mũini amũgeithie na amwĩre rwĩmbo rũrĩa ainĩte. Hau nĩ hega. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ũguo? Simwapigie makofi mazuri. Karibu sana baba.
Bwana asifiwe sana. Majina naitwa Mike Roa na mwenye amekufa tulikuwa naye kikundi moja na tulikuwa tunatunga ngoma zangu na zake pamoja, wale wajajua. Hadi hata siku ya mwisho nilikuwa naye hiyo Saturday, nilikuwa naye pale Senate Hotel na tukaongea, na akasema, akacheza ngoma mbili, akasema naenda Thika. So ningetaka wale wajui relationship yangu na yeye, kuna msanii fulani anaitwa Shadi. Shadi alikuwa anamsaidia sana mambo ya financial, na mimi nilikuwa nafanya mambo ya kutunga na kupiga muziki. Kama hiyo ngoma ukirepeat hiyo ngoma ningefurahia sana. Alikuja DJ, ukirudia hiyo ngoma nitafurahia sana. Hiyo ni kazi yangu na huyo mzee amefanya financial, mimi nifanya muziki na kijana mwingine anaitwa Peter. Kama Peter uko hapa, tafadhali step up.
Peter, kama uko hapa, step up. He rwĩmbo rũngĩ Miracle nĩ ũretwo tafadhali, kama hajaingia sawa. Nyĩmbo ciakwa ingĩ nyingĩ itinagwo rũcinĩ, itinagwo mũthenya. Ngoma zangu nyingi zinachezagwa masaa ya na tumecheza na yeye. He rwĩmbo rwĩtagwo Gathuri ga gwitũ gatagaka, he rwĩmbo rwĩtagwo Kĩariĩ, na mũthuri ũyũ no tũsponsaga no eyarie, etagwo Shadi. Korwo nĩ mũraigua Shalkido akĩaria, nĩaragia ũhoro wa Shadi, no arie mĩario ĩrĩ, tũcoke tũcokerie Samido, nowe ũĩ kwaria nyĩmbo.
Muriega? Muriega? Habari zenu? Sitaki kuongea, nikianza kuongea maneno ya Shalkido naweza ongea the whole day. Shalkido alikuwa kama mtoto wangu. Hizo ngoma zote ni mimi nimemtolea audio, video, ni mimi nimesponsor kila kitu. Na kulikuwa na zingine roa, ni ukweli. Kulikuwa na zingine zilikuwa zitoke, lakini Mungu akaamua hivyo. Samido kwa Roa.
Mũrĩega inyuothe? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Samido, ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani.
Msiwahi kosa. Another thing, kama wewe ni investor na uko na nafasi ya kazi, patia watu kazi, hawana job, si ndio? Wapatie kazi. Wanajikaza, hata akitoa hiyo 100 si ati ni yako job, ni ametafuta sana, si ndio? Asanteni sana na mubarikiwe.
Thank you.
Makofi kwa Sweet Mauno. Naambiwa tumesahau kitu ya muhimu sana na ni kuhusu 26. Kenyans for Kenyans, si ndio? Si kila mtu, kama wewe uko hapo na wewe ni Mkenya na wewe ni Gen Z, unaelewa mambo, si ndio? Date 26 mnajua barabara zote kwenye tunaenda. Tunaamka tunaoga na sabuni ya pesa. Tunaweka gari mafuta na pesa zetu. Tunaenda kusupport Mkenya mwenzetu. Lakini kitu ambacho hatutaki wanasiasa. Naona venye mnaanza kufanya chini ya maji tunawaona. Na ile kitu wamewapangia, wacheni niwaambie. Mimi hata vitu zingine nazionea kwa umbali, utashangaa. Kwa nini mnatutamani sana? Mnatamani watoto wetu baada ya mashida zote mnataka kujiunga na Gen Z, si ndio? Msijaribu kunukia hiyo hata kunusa hivi. Msikuje kwa Mama Gift. Kenyans for Kenyans, twende kazi, si ndio hiyo? Date 26 tunaenda kwa Mama Gift. Asanteni sana pale TikTok wenye wanatusupport, Wakenya wenye wako nje, asanteni sana. Lakini msidhubutu kuleta wanasiasa hapo, hatutaki story.
Pigieni wa imani, ndukihuhe kihuni uthie. Maigue kihuni.
Priscilla Waimani nasema niko ndani ya matanga, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga picha pia ni kazi. Twende kazi!
Wapi kelele ya Priscilla wa imani? Imagine huyu alitreni tu na bija tu. Na unajua kupiga bija na upigagi. Mtu aliamka tu asubuhi akakula vitu zake akapiga bija akajulikana. Ona andu wike kiundu umenyeke, kiundu uguo andu makuone. Haya, nataka kuwapeleka marathon. Nataka kuwapeleka marathon na nataka kuita waimbaji wote wale tuko nao hapa. Lakini kabla waimbaji tuko na area chief. Ngojeni kidogo. Lazima tutambue administration wametupatia security. Hawa si watu wa siasa lakini ni administration. Si ni vizuri? Kuja chief tusalimie. Wapi area chief? Pigieni makofi mazuri. Pigieni baba makofi. Pigieni makofi mazuri. Akuja wasalimie na waambie hapa kunaitwa aje na tunakuheshimu baba. Karibu sana. Karibu sana dadi.
Habari yenu? Bwana asifiwe. Yangu ni machache sana. Kwanza ni kumkaribisha nyinyi nyote hapa. Tuko katika Murera Sub County, Theta Division, tuko Thome Location na Thome Sub Location. Karibuni sana na sana. Nataka kila mtu asikie akiwa secure kwenye hapo. Niko na askari wa kutosha, na tena watu wetu wanapenda usalama sana, na kwa hivyo ninajua wanalinda na wanamlinda vizuri. La pili, Kwa niaba yangu na kwa niaba ya ofisi yetu na kwa niaba hata ya kijiji hiki, tungetaka sana kuleta rambirambi zetu na pole zetu sana kwa hii familia na kwa marafiki na kwa Gen Z at large. Sisi tunajua mmefiwa na tumepoteza kijana wa nguvu hapa na tumepoteza injili katika area yetu. Lakini ninataka kusema hivi kwa niaba ya familia na kila mtu ambaye anasikia amefiwa, ya kwamba David in the book of 1 Samuel 30, wakati alikuta the city has been captured, he encouraged himself in the Lord. Na nataka kila mtu wakati wa ugumu kama huu na wakati wa majonzi, you encourage yourself in the Lord a time like now. Mwisho, ninaomba kama tunapenda huyu kijana na kama tunamheshimu, tudumishe amani leo na hata kesho na kesho kutwa. Watu wa hapa, watu wa eneo hili na watu na wakaaji wote wa Murera, ningetaka kuwaomba ati siku ya Jumamosi tukutane pale Matagi for Mashujaa Day celebration. Thank you.
Pigieni chief, pigieni chief wetu makofi. Bora ile, pigieni makofi mazuri. God bless you our dad. Sijai kuona chief anajua maandiko, huu ni wa kwanza. Sijai sikia chief ana quote Bible. By the way, sijai Obinna, sijai sikia. Chief anasemaga kuku zinaibiwa, sijui nini, sijui nini. Lakini huyu amejaribu. Simpigie makofi mazuri. Wewe ni elder, wewe ni elder wa kanisa, chief. Ni elder wa kanisa. Mungu akubariki. Haki ukiendelea hivyo tutaokoka sisi wote. Haya, kubalini niko na waimbaji wengi sana. Na ngojeni kidogo, hata Naitekei yako huku, Samido wako huku, nani wako huku. Fanyeni hivi, tufanyeni hivi kabla nilete hao waimbaji kwa heshima kubwa. Nataka nimuite Oga Obinna. Amefanya kazi nzuri. Na ningeomba, ngojeni kidogo, ningeomba leo tu celebrate Obinna. Ajisikie ako kwao nyumbani, maana hapa ni nyumbani. Ile kazi alifanya kushikilia kijana yetu. Kama ingewezekana tusimame, tupige makofi, tushangilie huyu jamaa. This a guy we have to celebrate. Wapi kelele ya Oga Obinna? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele ya Oga Obinna? Wapi kelele ya Obinna? Wapi kelele ya Obinna? Obinna, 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 Obinna. Wapi kelele ya Obinna? Eh? Karibu bro.
Haya, ketini, ketini jamani, ketini jamani.
Ai, oga bana. Hey, Obinna.
Shalkido Music Namayen.
Yo, ah, nama ye.
So this one is a celebration, okay?
Yeah.
Nataka to celebrate tu charge hapa. I met him for a very short period of time and we became friends and we became family and we tried to do a few things together. Alafu mambo ikachemka na mengi akasemwa, si ndio? Lakini nyinyi wote mmekuja hapa tuweze kumlay down to rest respectfully. Makofi zenyu tafadhali. Asanteni sana. For the TikTokers, I've seen what you guys have done. Thank you very much. God bless you. Maze pale TikTok, our selling movement yao. TikTok ni government on its own. Wako na mapolisi wao akina Peter Kioi, DCI.
We Obinna, simu yangu imekuwa moto bana.
Simu yako imekuwa moto.
Eh, irekodi nasema wait, ati sijui ndo niingia TikTok. Man, niko live man. Nimepigwa na jua hapa nikuone, lakini hairecord. Ona ndo hii inasema wait.
Nimekwambia watu wa TikTok is a special space.
Ati close up.
Wako mpaka na hospitali.
I need a phone man. Nahitaji simu Obinna man. Simu tu. Ona inasema
No, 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 not happening. No. Yeah. Today is not about me. Yeah. Bro, let me ask you a very simple question. Unasema simu yako imechemka imekuwa moto, si because umekaa kwa jua.
No, simu poa haifai kukaa kwa jua.
Sasa saizi kuna mama amelala njaa, kuna mwingine ako hospitali na unataka simu mpya yako ni moto.
Nimekuja kuspread sisi kwa sisi. Sijakuja kuspread hata about my
Sasa sisi kwa sisi ni poa, lakini tukuwe na levels of priority.
Nita spread aje na simu moto?
No, Munez, Iza.
Chief, ngojeni, ngojeni.
Ni msempoa ni kidogo tu.
Kama ngojeni kidogo. Gĩkũyũ nĩ mũnjambagia ma.
Ona inasemaje?
Mũndũ arahoya thimũ mbere ya Ngai, tigai gũtũcambia.
Ni moto.
Tigai gũtũcambia, wacheni kuniaibisha mbele ya mgeni jameni. Si ukae kwa nini huko?
Tu simu itapoa alafu itawaka tu.
Endelea Obina, endelea basi.
Tumekuona wewe.
Nimesoma na Koigi.
Ah, iko poa baba, iko poa.
Nimesoma na yeye.
Easy.
Nimesoma na yeye.
Alright, so TikTok is a very special place. Na hawa wasee wakiamua kusupport msee wana come through na support. So TikTokers wale wote wale come through na wamesimama na hii familia pia na hizo zingine, asanteni sana. Wale watu wa Facebook pia nataka muingie kwa the same mkondo pia, na watu wa Instagram, asanteni sana. Haya. Now, a few things I want to talk about. Number one,
Bina ameniignore.
Rada baba, hawatakubali kusonga. It's okay, it's fine. Iko sawa tu. Sawa, songe waende wapi? Iko tu sawa baba. Afande, iko sawa. We are here for Shalkido. All right. So I want to say a few things. Number one, if we come together, there is so much we can do. Tukishikana tu mikono. For example, when we found out about Shalkido, when akaniDM akaniambia atakuja kwa show, akakuja, tukashikana kidogo, tukaachieve something. Kuna wengine wetu hapa, they are going through a lot of things. Tushikane. Tuache kuchongoana. Ukiona msee ameingia kwa problem, wewe ndo wa kwanza kupost, alafu unamchekelea, unamchongoa, unamtoanika rangi. No. Tukiendelea kufanya hivyo, itafanya mabro wetu na masisters wetu wakiwa na shida hawatakuwa wanaongea juu wanaogopa kuchekelewa. Tafadhali tushikane mkono. Our politicians, they don't care. I sit down with them, I talk with them. They don't care about you, they don't care about me, they care about themselves. So usiai kaa chini ukafikiria ati oh, huyu MP wangu, huyu MCA wangu, sijui huyu nani wangu atanisaidia. No, we have each other. Ni sisi kwa sisi. Tuanze na kuisafisha pole pole tukiendelea. Secondly, vijana kama tuko na shida tujibonge. Alafu mom na dad wale wako hapa, ukiona kijana anaenda hivi kidogo, msikizie. Sometimes that is their way of expressing themselves. Si kila kijana anakuja aseme mama yenyewe mimi niko na shida zi. Ukiona Shalkido afike point aongee, alikuwa amefika mwisho. And then he spoke. And then when he spoke, a few listened na waka come through. Akina Eric Omondi, team Sisi kwa Sisi and the whole team, and they try to do something. So mom na dad, vijana wakiongea wasikize. Unaona kijana kila siku tu anapiga tu tei zake zimemnice tu. There's a message they're trying to pass. There's something they're trying to run away from. Wasee wetu wa church leader wako hapa, jaribu kuwasikiza. Gen Z is a very different movement. They are not like